News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Niko na yule girl, au sio? Mambo vipi?
Kwani aje?
Mkawa.
Fresh.
Wewe ni miongoni mwa baddest female presenter hapa town. Unafahamu hilo?
Thank you. I know that.
Bali vitu vitatu ambavyo unajikubali kutoka kwako.
Vitu vitatu ambavyo navikubali kutoka kwangu. Kwanza sauti yangu. Yeah, napenda sauti yangu sana. Cha pili ninachokubali kutoka kwangu ni kitu gani? I think kujiamini. Yes, ndio kitu cha pili nakipenda kutoka kwangu. Cha tatu, I think the way nilivyo.
Ikitokea au ishe kutokea kwamba mtu akakucrush kwamba yule girl bana hajui kutangaza kabisa, sauti yake haifai.
That's you, not me.
Watu.
Ndio maana nakwambia sana, that's you, not me. Yaani ni wewe umesema, sio mimi nimesema. Actually, unajua unapokuwa unafanya kitu sio kila mmoja atapenda. Kuna wengine watafurahishwa, kuna wengine hawatafurahishwa. So wote wapo kwa ajili ya kufanya uendelee kwenda kwenye safari yako. Ukiwa kwenye safari ambayo unafanya kitu and kila mtu anakuambia unaweza, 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 lazima una matatizo. Lakini ukiwa kwenye safari ambayo kuna wengine wanakuambia unaweza, kuna wengine ambao hawawezi, wale ambao wanakuambia hawawezi ndo wanakupa nguvu zaidi ya kuweza kurekebisha pale ambapo unahisi unakosea na kuendelea kwenda mbele. So au tunahitaji, ndio maana unaambiwa unahitaji haters kwenye maisha ili uweze kufanikiwa zaidi.
So naye ni mtu ambaye unahitaji mahaters waongezeke.
Of course, na wahitaji tena zaidi kwa sababu wao ndio wanakuwa wananipa hasira ya kuendelea kupambana zaidi.
Wakati una hustle, vitu vitatu ambavyo hauwezi kuvisahau katika hustle zako zote.
Kwanza maisha ambayo nimepitia, mimi sio mtu ambaye nimepitia au nimekulia life fulani hivi ya kishua. No, no, no. Mimi nimepitia maisha fulani hivi ya kuhustle. Yaani bila kuhustle hujatoboa. So maisha ambayo nimepitia, lakini pia elimu pia kustruggle na nini. Lakini cha tatu ambacho sitaweza kusahau, I think ni vingi mpaka nafika hatua nasahau, naona yani nashindwa kuweka kipi nikiweke kipi nisikiweke. Ila ni vitu vingi tu ambavyo nimepitia kwenye maisha yangu, kwa sababu hivyo ndo ambavyo vinanifanya au vinanipa hasira ya kuendelea kupambana ili nisirudi kule ambako nimetoka.
Okay, pengine watu wanakudiscuss yule girl kwa sababu ni mtu ambaye anavaa anapendeza, atakuwa ni slay queen. Wewe ni slay queen?
Hivi Slay Queen ina maana gani? Kwa sababu mimi sijuagi hata maana ya Slay Queen.
Mtu ambaye anadengua dengua, mapozi mengi, ananata by the way. So
Ndo maana halisi ya Slay Queen. Au Slay Queen ni wale wadada ambao wa mjini?
oh, sana nata ni miogo hawali.
Mimi sio Slay Queen. Mimi ni mtu ambaye mimi ni msichana wa kawaida kama wasichana wengine. Nikivaa nikipendeza, actually kulingana na brand pia, alafu ukiwa pia ni mtu ambaye unapenda kuvaa lazima utakuwa unapendeza, si ndio? So no, kwanza mimi sijuagi hata maana ya Slay Queen nini. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kutafsiri kwamba ni Slay Queen. But sio Slay Queen. Mimi sio yule mdada wa mjini ambaye nipo. Ndio maana nafanya kazi na mnaniona na mnanihoji vile vile.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamempigia kura Diamond katika tuzo za BET.
Why not? Why not? Usipompigia Diamond unampigia nani? Yaani kwa mfano, yani usipompigia kura Diamond unampigia nani? Sisemi kwa sababu labda ya ushabiki wa kwamba labda kwa sababu ni bosi wangu, lakini even ungekuwa ni wewe. Kwa sababu msanii kutoka East Africa ni Diamond pekee. Sasa usipompigia Diamond unataka ukampigia nani? Unaenda kumpigia mtu ambaye hakujui hata kujua. Yaani hajawahi hata kukuona. Yaani sidhani kama kura yako ukimpigia anaweza akahisi kama umempigia kura. Si unanielewa vizuri? So usipompigia Diamond unampigia nani? Labda usipige. Yeah.
Na wale watu pengine ambao wanamwataki Diamond, hatuwezi kukupigia kura. Amygal, una neno gani la kuambia?
Sina neno lolote la kuambia. As long as wao ni watu wazima, wana uelewa wao. Unajua huwezi ukamforce kila mtu. Maana nikakwambia kwenye maisha lazima uwepo na watu ambao wanakusupport na wale ambao ni haters. Kwa sababu haters ndio wanakufanya uendelee kwenda mbele. Na hawa hao ambao wanakuwa ni haters wako, sometimes ukifanikiwa, wao ndio wakaga nyuma kujifanya na kupongeza wakati mwanzo walikuwa wanakuhate. So tunawahitaji hao kwenye maisha yetu ili tuendelee kusonga mbele.
Miongoni mwa story lazima nikuulize hii. Nilibahatika kufanya interview naye kipindi fulani ila hatukubahatika kuirusha. Ushikaji wako na Alikiba uko pale pale.
Yes. Yeah, kwa nini?
Nauliza why not Amygal kwenye cha kijani watu wengi wameruka. Why Alikiba tujamuona takiluka mama yake Alikiba vipi?
Actually Alikiba nilishawahi kuruka naye kwenye Cha Kijani. Ila sikuruka na niliruka na kwa sababu Cha Kijani ni segment ambayo inamhusu celebrity, lakini mtu ambaye anamjua vizuri yule celebrity. Iwe ni mama yake, iwe ni baba yake, iwe ni mke wake, iwe ni ex wake, iwe ni dada yake, iwe ni rafiki yake wa karibu. So kwa upande wa Alikiba, Cha Kijani nilisharusha na moja kati ya stylist wakubwa Noeli actually ni mtu ambaye amekuwa anafanya kazi kwa ukaribu sana na Alikiba, so alimzungumzia. Lakini kuna siku pia nilitamani sana kufanya cha kijani na mtu wa karibu zaidi kwenye familia ya Alikiba. Yaani kwa sababu ni mtu ambaye naweza na nina namba yake nawasiliana naye, nikampigia na nikamuomba hicho kitu, but sijajua yeye kwa upande wake ilikuwa ni nini, lakini alikataa. So akasema, akaniambia nikaushie, yes.
Mwenyewe.
So hakutaka kutoa namba ya mtu wake wa karibu. So siwezi kumuingilia like kumhoji pia like kwa sababu kwa nini umekataa na nini, lakini kwa sababu namheshimu na heshimu anachokifanya, anaheshimu anachokifanya, ndio maana alizuia na nika respect. Yep.
Nataka nifahamu wakati unamwambia inakuwa ile message wakati anakujibu.
Haikuwa message, nilimpigia simu kawaida.
Sema
Yes, akanambia no, ikaushie.
no, iko shit.
Yes.
Clear.
Yes, so unajua siwezi nikahoji vitu vingi, unajua kila mtu ana kwanza tena sikuwa nimemcheki yeye direct. Nilikuwa nimemcheki mtu kwa sababu mimi nikitaka kupata namba labda ya mzazi wa msanii fulani, huwa simpigii yule msanii kumuomba namba ya mzazi wake. Huwa napigia watu wake wa karibu kwa sababu huwa mara nyingi nafanya kama surprise. So mwanzo nilimcheki mtu wake wa karibu ambaye najua kabisa yuko 24/7 yuko na Ali, na akataka kabisa kunitumia ile namba, lakini baadaye akaniambia Ami, naomba muombe kwanza mwenyewe, naweza nikatoa alafu ikawa so mchongo. So nilipompigia mwenyewe alivyokataa nikaona it's okay. Naweza nikafanya na watu wengine. Yeah.
Kwa upande wa Harmonize Jeshi, ushawahi kumcheki kuhusu interview?
Sio mtu ambaye nawasiliana naye, sio mtu ambaye nina ukaribu naye, sio mtu ambaye tunaweza tukapiga story tukazungumza. So no, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nikiwa nataka kufanya cha kijani labda na mtu wa msanii, mzazi wa msanii fulani, siwezi kumcheki msanii mwenyewe, huwa nacheki watu wa karibu. Yeah, so maybe kuna time mtaona, mtasikia labda nimeongea na mama yake, labda baba yake au yoyote, kwa sababu cha kijani bado ipo na inaendelea kuwepo. Yeah, so hata nikimuomba sitamuomba yeye, nitamuomba mtu ambaye ni wa karibu naye.
Watu sometimes wanajaji. Do you miss kufanya interview na Ali ama Harmonize?
Nikisema na miss sijui kama nitakuwa sahihi kwa sababu hakuna hiyo room kwamba ni watu ambao hawawezi kabisa kuja kufanya interview, kwa sababu sisi kipindi chetu au media kwa ujumla tunafanya interview na mtu yoyote yule, na hakuna notice ambayo imeshawahi kuja kutolewa labda mtu huyu msifanye naye interview au mtu huyu labda kazi zake zisipigwe. Haijawahi kutokea. Labda ingekuwa imetokea ningesema labda okay na miss kwa sababu nilikokuwa nilikuwa naweza kufanya interview na wengine. So maybe kuna time naweza tukaja tukafanya nao interview kwa sababu kipindi chetu kina room ya kufanya interview na msanii yeyote ambaye unamjua wa Tanzania na nje ya Tanzania.
Nice, big time.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mavazi kwenye mitandao ya kijamii.
Mavazi like how?
Yeah, nataka nitoke leo, nataka nivae design fulani simple fulani, unakuwa na Google let's say.
Actually kuna watu wangu ambao mimi huwaga nawatazama mara nyingi. And sio wabongo. Mimi kama unaangalia hata mavazi yangu, kuna ni mtu ambaye huwa sometimes abadilika. Kuna muda utaona nimevaa kabisa kiume, muda utaona nimevaa kidada. So mimi ni mtu ambaye kuna watu nawatazama naangalia. Kuna siku mimi hata naweza nikawa nimekosa kabisa nguo ya kuvaa, naona hii kabati zima sina nguo ya kuvaa. And then nikaingia Instagram kwenye page zangu ambazo huwa naziangalia nikaona okay. Hii na inaweza nikachukua nguo fulani na nguo fulani nikavaa and then ikakaa. So yeah, naangalia.
Na swali la kizushi kwako. Amygal ni miongoni mwa watu tukiangalia ngozi yake iko natural. Watu wanajiuliza ina maana Ami hajawahi kutumia hata kipodozi fulani cha kupampu rangi iongezeke.
Kupampu rangi nataka nini tena? Yaani nikipampu rangi nataka nini?
Pengine unataka labda uone.
Actually mimi sio mfuasi wa mafuta yoyote ambayo unahisi ni ya vipodozi. Nikwambia mimi napaka mafuta ya kawaida kabisa, parachuti ya nazi. Sijui kama unaweza kaamini. Kwa sababu pia mimi sio mtu ambaye, yani hata ukija kwenye kabati yangu sinaga sijui lipstick, sijui lip shine, sijui nini, sina.
Pengine kupaka lipstick.
Ni mtu ambaye nina poda. Sasa hizi si unaenda kwenye makeup studio unapaka and then kukiwa kuna events kama hivi. Lakini mimi yani kwenye pochi yangu utakuta kuna poda, kuna mafuta yangu. Nimemaliza. Fanya.
Miongoni mwa wasanii wa kike ambao wameongezeka hivi karibuni ni Angela kutoka Konde Music Worldwide. Nafasi ya Angela nayo ukizingatia kwenye game tunakofahamu mkongwe kidogo na ngoma iko kali. Mkongwe sio kwa umri mrefu, yani kwa sometimes mtu anakuwa mkongwe kutokana na kipaji alichokuwa nacho, yani kimekuwa kikubwa zaidi, hatujategemea hivyo. Nafasi ya Angela katika muziki wa Bongo Flava unaiona wapi kama ukiwa kama mtu wa entertainment?
Aendelee kupambana, aendelee kupambana. Bado uzuri ni kwamba game ya Bongo Flava kwa upande wa watoto wa kike inahitaji bado watoto wa kike wengi sana. So ana nafasi nzuri ya kuendelea kupambana na kufika pale ambapo anatamani kufika, kwa sababu unajua kuimba tu haikufanyi uwe msanii. Msanii unatakiwa una package. Mimi sio mzoefu sana na muziki kusema naweza nikajua huyu ni msanii mzuri au sio msanii mzuri, lakini Ukiwa msanii, ukiwa brand, unatakiwa kuwa na vitu vingi sana. Sio tu kuimba. Kuimba unaweza kuwa unaimba yes, lakini pia usanii unajua unataka muonekano, usanii unataka vitu vingi sana. So endelee kupambana, endelee kujituma. I think atafika pale ambapo anafika, na uzuri ni kwamba ana uwanja mpana wa kufanya vizuri.
Miongoni mwa vitu ambavyo navionaga kwa ma presenter wa entertainment kusimamia wasanii. Ami, utakuja kusimamia msanii ama ushawahi kujaribu kumsimamia msanii?
Sijawahi kuwaza kwa sababu mwenyewe pia nahitaji usimamizi. So I'm not sure kama naweza nikamsimamia mtu. Yeah.
Comments nyingi za Instagram watu wengi wanakuwa wanajaji kuhusu mavazi yako na ukatokea pale ukizingua na kulima block.
Vizuri kabisa tena. Ukinizingua na kulima block kwa sababu mimi sio mtu ambaye na entertain negativity. Yaani wewe ukija na negativity yako kama una stress zako za maisha and then ukaona kwenye picha yangu ndo kwa kuleta stress zako, na kublock ili nisiendelee kukukwaza zaidi, nisiendelee kuongezea stress, kwa sababu unajua mtu mwingine anakuja kucomment kwako, sio kwamba anakuchukia, ila tu anaweza akawa anapata uchungu labda pia, labda anaona yeye kuna vitu fulani hivi havimuendei sawa, so uchungu wake inabidi aje amalizie kwenye comment yako au kwenye picha yako. So mimi ukiniletea negativity na kublock, kwa sababu sihitaji negative energy kwenye page yangu. Mimi na post kile ambacho najisikia mimi, navaa kile ambacho najisikia mimi, as long as nimetoka nyumbani kwangu, watu wangu ambao naishi nao wameona ni kitu kizuri, yani sijavaa tofauti na vile ambavyo labda sijui nisemaje, lakini yangu inaniruhusu. Sijui unanielewa vizuri. Brand yangu pia inaniruhusu. Alafu kitu kingine watu ambacho hawakielewi ni kwamba usilinganishe maisha ya mtandaoni na maisha ya kawaida. Amygal ambaye unamuona kwenye mitandao na the way ana dress na nini, ile ni brand ya Amygal, sio Amygal yule ambaye utanikuta niko nyumbani labda na play part kama familia. Sijui unanielewa vizuri. So yeah.
Okay, big time, big time. Sasa tunauliza kwa nini ukiweka highlight pale ukizingua na kublock? Kwa nini usingekausha tu Ami kwamba mtu akizingua ndo block moja kwa moja?
Nafanya hivyo ili mwisho wa siku ukiona huoni posti zangu usije ukawa unajiuliza kwa jamani sasa itakuwa imekuwaje, nitakuwa nimefanya nini? Na quality mapema kwamba chochote utakacho comment ambacho unahisi kabisa ni cha tofauti, lazima ni kublock. So ukianza kuona huoni posti zangu usijiulize mara mbili. Utarudi kwenye ile posti ambayo nimeandika ukifanya hiki na kublock. So utajua kwa nini umeblokiwa.
Pengine watu wakijaji kwamba Ami ni mtu wa kupanic sana.
It's fine. Kila mmoja ana mtazamo wake. So ukijaji kama na panic then fine. Njoo unipanikishe ili nikublock. Hivyo.
Big, big time. Upo katika mahusiano?
Why not? Yeah.
Okay, leo nimesikiza kipindi by the way. Kuna msikilizaji mmoja alisema kwamba Ami unatakiwa uolewe. Halali, halali ni mzuri sana. Niko right?
Kuolewa, yes. Kuolewa, unajua kila mwanamke anatakiwa kuolewa. Unajua kwenye maisha bana, kila mtoto wa kike ambaye amezaliwa kwa mtoto wa kike, kuolewa ni lazima. So ikifika time, yes, watu wataona, lakini siwezi nikaforce. Mimi unajua ni mtoto wa kike, siwezi nikaenda naomba nioe. Si unanielewa vizuri? Ila mtoto wa kiume ndio anatakiwa kuja kuni approach mimi kutaka labda nioe. So yeah, ikifika time labda nimepata the right mtu ambaye yuko tayari, why not? Yeah.
Gari ya boss umeiona lakini?
Gari gani?
Gari ya Chibo hii yake hii hapa mpya hii.
Maana ana gari nyingi sasa. Sasa unataka niwe msemaji? Mimi sio msemaji wake. Watafute wasemaji.
Lakini umeiona lakini?
Sijabahatika kwa sababu sio mtu ambaye labda nina ukaribu huo kusema naweza nikaona gari zake na nini. Na.
Comment ya mshabiki aliniambia kwamba Ami toka ingia Wasafi maisha yamebadilika. Wakati kwa Times alikuwa hana ndinga. Sasa hivi kwa Wasafi ana ndinga.
Maisha ni yale yale, hakuna kikubwa ambacho kimebadilika. Labda kilichobadilika ni kwamba brand inaendelea kukua zaidi kwa sababu ya sehemu ambapo nipo. Lakini ukizungumzia gari mimi nimeagiza since niko Times. Kwa watu ambao wanajua, watu wangu wa karibu wanajua mimi nimeagiza gari toka niko Times, lakini kuna vitu vilitokea, gari ikachelewa kufika. So imekuja kufika kipindi ambacho tayari niko Wasafi. And then kwa mtu ambaye pia ananifuatilia, mimi nimekaa Wasafi 2 weeks nikaanza kuendesha gari. So that means tayari ilikuwa imeshaagizwa, kwa sababu kwa mtu ambaye unaagiza gari unajua process zikoje. So yeah, gari niliagiza toka niko Times, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea, haikuchelewa, I mean ikachelewa kufika and then ikafika kipindi ambacho tayari nimeshaondoka Times. Yeah.
Okay, nashukuru kwa time yako. Chochote cha kuambia mashabiki, lakini watu ambao wanakufuatilia na yule shabiki wako alisema kwamba halali kitu kizuri zaidi.
Soon inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, tukipata au mtu akiamua kufanya maamuzi yake, inshallah itaweza kutokea. Lakini kikubwa ni kwamba naambia nawapenda, waendelee kunisupport. Sasa hivi sio Ami presenter pekee, Ami ni MC pia wa sherehe mbalimbali, yes. Lakini pia Ami ni brand influencer. Brand zozote ambazo ziko huko nje, jamani, niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Yes, vipodozi hapo itategemea na vipodozi gani. Lakini pia nafanya UMC wa harusi na vitu mbalimbali. So waendelee kunisupport kwa sababu wameanza kunisupport since day one, since Ami sijui chochote mpaka sasa hivi. So yeah, mengi mazuri yanakuja, and by the way soon inshallah mwenye Jalia nitakuja na brand yangu mpya sokoni and then watu wataiona.
Nataka nifungie kwa AK zako tatu ambazo unafungulia.
Sasa hapa ibidi tukutane na ile crew yangu ile ndio ungeweza kupata ule utatu mtakatifu.
Kwa wewe tu, kwa wewe tu. Wewe tu.
Okay, mimi naitwa Amygal, yule girl. Ciao.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.